Pamoja na sisi. Endelea kumwamini na kumtumaini wakati wote, Mungu atatenda jambo juu yako. Ndugu yangu mpendwa, haijalishi ni namna gani, wewe mwenyewe unajua kilio ulicho nacho. Wengine ni mabinti, kilio chake kikubwa anataka kuolewa, anaona madogo wadogo wote wanaposwa, anaona mimi sionekani, mimi ni wa namna gani? Usikate tamaa, usivunjike moyo, isifike mahali ukaanza kuwaza mimi hata akija mlevi sawa tu.
Zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Mwandishi wa kitabu hiki ambaye mwandishi mkuu ni Sulemani, akiwa na maneno ya wenye hekima mbalimbali yaliyoweza kuandikwa, anazungumza kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kwa wapendwa, katika maisha yetu tunaambiwa tumtegemee Mungu kwa moyo wetu wote, wala isifike mahali ukazitazama akili zako kwamba ndizo zinazoweza kuamua sawasawa. Mwachie Bwana katika maisha yako ili aweze kukuamulia sawasawa kwa kila jambo katika maisha yako. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, na atanyosha mapito yako. Katika njia zako mkiri yeye, na yeye atanyosha mapito yako. Endelea kumkiri yeye, yeye yupo kwa ajili yako. Halo. Katika njia zako mkiri yeye, na yeye atanyosha mapito yako. Ndugu yangu, yako mapito unayapitia, unajua kabisa ni hali gani unaipitia sasa hivi ndani ya maisha yako. Ziko shida mbalimbali zimesimama, yako mambo mbalimbali imesimama. Wakati mwingine ni familia imesimama, wakati mwingine ni jamii imekuinukia, wakati mwingine ni marafiki wa karibu wamekuinukia katika juu ya maisha yako. Wakati mwingine viko vita mbalimbali unavyovipitia, imefika mahala hata usiku wa ulali unawaza na kutafakari, nitatoka namna gani hapa? Inafika mahala unawaza, unajua labda mimi nimekwisha mkosea Mungu, labda niache hata wokovu tu, au mimi nimekwenda vipi, au mimi nimefika wapi? Yako mambo mengi unawaza. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie, usikate tamaa juu ya jambo lolote. Wewe moyo wako wote uweke mbele za Bwana. Mwandishi wa Mithali anatuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako unaipitia. Kama 100% moyo wako ukiweka kwake, ukimwangalia yeye, yale unayapitia Bwana lazima atayatengeneza. Unajua yako mambo unayapitia, lakini mwenye kuyatengeneza ni mmoja tu, ambaye ndio yeye mwenyewe Kristo. Na atayatengeneza kwa namna gani? Ni wewe mwenyewe kuona utayari wako, moyo wako na maisha yako kuyaweka mbele zake sawasawa, kutembea sawasawa na kama yeye anavyotaka, utakavyotembea sawasawa na kumwangalia yeye na kujua pasipo yeye hakuna tumaini jingine, utamuona Mungu katika maisha yako. Tunaona ndugu zangu wapendwa, watu mbalimbali wamepita katika mateso. Ukimwangalia Paulo na Sila walipokuwa kule nani Filipi huko Antiokia huko, walipokuwa huko wamefika mahali wanakamatwa, wanapigwa viboko, wanavulishwa nguo, wanatupwa gerezani. Lakini kwa sababu ya kumtumaini Mungu, moyo wao wameuelekeza mbele za Mungu sawasawa katika maisha yao, hawakuangalia namna gani, wakamsifu Mungu na kumwangalia Mungu na kujua yeye ndio jawabu la kwao, anayeweza kuwaondoa katika mateso walionayo, kuwaondoa katika vita, kuwaondoa katika shida walionayo. Walipomtazama Mungu, Mungu akaonekana juu ya kwao usiku wa manane, wakiwa wanamwabudu Mungu na kumuomba yeye, akashuka katika gereza, akawafungua katika vifungo, na wafungwa wote waliokuwemo wakapata kufunguliwa na kutoka nje. Ni kwa sababu gani? Walimtumaini Mungu, walimtegemea Mungu kwa akili zao, wala hawakuweza kufanya moyo wao wote wanaelekeza kwa Bwana, hawakuweza kutafakari lingine. Walijua yeye aliyetuita, aliyetuweka kwenye huduma, ndiye anayeweza kututoa katika mateso haya.
Hayupo mwingine anayeweza kututoa katika mateso haya, bali yeye aliyetuita na kutuambia tuhubiri ndiye anayeweza kututoa katika mateso haya. Tunaliangalia kanisa la kwanza limefika mahali wamemuua Stefano, shemasi wa kwanza, wakamuua mtume wa kwanza Yakobo. Baada ya hapo akakamatwa na Petro akawekwa gerezani, akionyesha kuwapendeza Wayahudi Herode, akisubiria siku ya siku amtoe kwa ajili na yeye amuue, kama alivyoweza kufanya kwa upanga, akamuondoa Yakobo, akataka naye Petro amuondoe vile vile. Lakini kanisa liliuelekeza moyo wake kwa Bwana, likaendelea kumuita Bwana, likaomba sawasawa mbele za Bwana. Hawakutegemea akili zao, walimwangalia Bwana. Bwana akatenda jambo usiku. Bwana akamtoa katika gereza, Bwana akamfungua katika vifungo alivyokuwa amefungwa. Na hata sisi leo, ili tuweze kutoka katika mambo mbalimbali yaliyopo ndani ya maisha yetu, tuweze kuvuka vikwazo mbalimbali, ni lazima tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote, kama watangulizi wetu walivyoweza kumtumaini Bwana. Ndugu yangu, acha kumtumaini Bwana nusu nusu. Nusu yako unamtumaini Bwana na nusu haumtumaini Bwana. Unaangalia isiposhindikana kwa Bwana, nitumie akili hizi, hautamuona Bwana anatenda jambo. Ili Bwana uweze kutenda jambo ni pale wewe unapokuwa umejiachia kwa kumwangalia yeye kwa muda wote. Mungu anatenda kazi anapoona tumefika mwisho. Tunapomtazamia yeye, yeye anashughulika na kutenda jambo. Kwa ndugu yangu, angalia katika maisha yako, ni nini kinachokutabisha? Nini kinachokuhangaisha? Imefika mara hata tunakuona unacheka hapa, lakini ndani unaumia. Unacheka tu kwa sababu ya kuonekana kwamba nisionekane na mimi kwamba labda kwamba sina furaha, lakini ndani ya moyo yako maumivu makubwa. Hayo maumivu anayeweza kuyatibu wewe, endelea kumtumaini Kristo. Kristo ataleta majibu yaliyo sahihi ndani ya maisha yako. Usiangalie kitu kingine wala usimwangalie mtu mwingine. Angalia Kristo, yeye aliyokuita, aliyekuokoa, ndiye mtazame, ataleta jawabu ndani ya maisha yako. Hicho kinachokutesa, kinachokuhangaisha, wewe simama sawasawa kwa kumwangalia Mungu. Ndugu yangu, kila mmoja aliyemwangalia Mungu sawasawa katika maisha yake, hakuna wakati Mungu alimwacha, bali Mungu alionekania wote, bali Mungu aliwatetea wote. Hata wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu anataka ajivunie kupitia wewe, atende matendo makuu kupitia wewe. Mtumaini kwa moyo wako wote, wakati wote utamuona atakushindia kwa ushindi mkubwa. Tutaona shuhuda mbalimbali hapa. Utatoa shuhuda kubwa kwa watu wote wanaomtumaini Bwana. Hata shuhuda zinazokuja kutoka ni shuhuda zenye ushindi ulio mkubwa zaidi, kwa sababu ya kwamba moyo wao ulipomtumaini Mungu akatenda mambo makubwa. Haijalishi ni shida gani ulionayo. Mama mwenye kilemba cheusi, huyo mama mwenye kilemba cheusi, endelea kumwamini huyu Yesu. Huyu Yesu anatenda mambo makubwa. Huyu Yesu atatufungua. Huyu Yesu atatupatia vile tunavyovihitaji. Lakini atatupatia kwa namna gani? Ni pale tutakapomtegemea kwa 100%. Wewe angalia katika maisha yako, endelea kumwamini yeye, endelea kuweka tumaini lako kwake sawa sawa. Utamuona atatenda, hata kuacha hata siku moja. Utamuona akifungua. Kwa ndugu yangu, nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba ni wakati na majira ya kuendelea kumwangalia huyu Yesu. Usifike mahali ukavunjika moyo, isifike mahali ukakata tamaa. Haleluya! Fungua katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 31. Sura 10 mstari wa 31.
Hayo Mathayo 10.
Mstari wa 31.
Mashomo wawili hawauzwi.
Soma vizuri.
Je, mashomo wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu.
Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Nimekwambia mwisho 31.
Amen.
Sura ya 10 mstari wa 29 asema, je, shomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko shomoro wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anajaribu kuonyesha uthamani wa mtu alionao mbele za Mungu. Anazungumza, je, shomoro wawili hawauzi kwa senti moja? Hawa shomoro ni ndege wanaolingana lingana na kufanana na mbayuwayu. Tuko pamoja? Mbayuwayu. Lakini anazungumza hawezi kuanguka kama Bwana asipokuwa fanyaje? Anajua. Hako kandege kama mbayuwayu wako kwamba kakianguka kakifa, kakiuliwa, Bwana anakajua. Anajua kama fanyaje? Kamekufa. Anasema ni bora nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zinajulikana idadi yake. Hebu simama hapo. Simama. Unamuona huyu mwenyekiti wa vijana? Siku ile nimsikia hapa, ni ndio mwenyekiti wa vijana, nimsikia siku ametoka kwenye kambi. Anahamasisha vijana wenzake. Ni mwenyekiti wa vijana. Unamuona huyu? Ko ngapi kwenye kichwa cha huyu bwana? Tuko pamoja? Anazijua idadi ya nywele zake kwamba ziko ngapi kwenye kichwa cha kwake. Lakini anatuambia katika mstari wa moja, msiogope basi, bora nyinyi kuliko shomoro wengi. Wewe ni bora kwa Mungu kuliko kitu chochote. Kwa ndugu yangu, katika maisha yako au katika utumishi wako, inapofika mahali umekutana na mambo yanayokusababisha ifike mahali uyumbe, wewe endelea kumwangalia Mungu, maana yeye ni wewe ni bora zaidi kuliko kitu kingine chochote. Wewe ni bora kuliko ndege, wewe ni bora kuliko ng'ombe, wewe ni bora kuliko chochote, maana wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu uliopo ndani mwako ni yale matendo mema unayatenda, na sura ya Mungu iliyomo ndani mwako ni yale matendo unayotenda ya mfano wa Mungu, ni ule utawala Mungu aliyokupatia. Maana baada ya kumuumba Adamu, Mungu akasema kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sura yake Mungu yalikuwa ni yale matendo yanayozungumzwa katika kitabu cha Galatia sura ya 5 na ule mstari wa 21 na 22, na ile anayosema kwamba kwa mfano wetu ni yale mamlaka aliyompatia. Kama Mungu alivyo na mamlaka, mwanadamu na yeye amepewa mamlaka. Kuna kipande cha mamlaka ulicho, maana wewe ni bora kwa Mungu. Usiogope juu ya vita, usiogope juu ya mateso, usiogope juu ya taabu. Wewe ni bora kuliko ndege, wewe ni bora kuliko chochote. Mungu anajua unalolipitia ni lipi. Mungu anajua usiku na mchana mateso unayopitia, usingizi unakosa, lakini yeye anajua yuko Mungu peke yake ataleta faraja kwako. Yuko Mungu peke yake ataleta tumaini. Yuko Mungu peke yake atafungua milango iliyofungwa ndani ya maisha yako, iwe ni milango ya uchumi, iwe ni milango ya magonjwa, iwe ni milango ya taabu, iko shida yoyote, yuko Mungu aliye hai anakwenda kutenda. Ndugu yangu, usivunjike moyo, wala usifike mahali ukakata tamaa juu ya mahali ulipo, katika chumba ulichofungiwa, chumba cha mateso, chumba cha taabu, chumba cha shida. Wewe mwangalie Mungu, endelea kumtumaini. Wewe ni bora kuliko ndege. Anapozungumza ya kwamba hata somo moja hawezi kuanguka Bwana asipojua, anazungumza sina moja, usiogope, yuko pamoja na wewe.
Yuko pamoja na wewe katika msiba ulionao, katika taabu ulionayo, katika teso ulionalo. Yule mama aliyokuwa akitokwa na damu miaka 12, alipotumia mali zake zote kugharimia kwa madaktari huku na kule, hakupata tumaini. Lakini siku alipomwamini Bwana na moyoni mwake akajua kwamba yeye anaweza kuondoa msiba, miaka 12, ndani ya saa moja, ndani ya sekunde, jambo lake likawa limefutika. Na wewe katika taabu ulionayo, yawezekana ni miaka umepitia teso hilo, yawezekana ni miezi, yawezekana ni siku, yawezekana wakati gani, unaujua wewe mwenyewe. Uko wakati, iko sekunde, huo msiba utafutika. Utaiona neema ya Bwana. Mungu yuko pamoja na wewe. Ndugu yangu, jiangalie tu, ni wapo ulipo, nini kinachokutesa, nini kinachokuhangaisha, lakini Mungu yupo, atakushindia. Usiogope mpendwa, usikate tamaa. Isifike mara ukalia kama mtu asiyekuwa na tumaini, ukalia kama mtu asiyekuwa na tumaini. Wewe tumaini lako liko sehemu sahihi. Ulipoweka tumaini kwa Bwana ni sehemu iliyo sahihi, hakuna sehemu nyingine yeye iliyo sahihi zaidi, bali ni kwa Mungu, yeye aishiye milele na milele. Wako watu waliweka matumaini kwa wanadamu wenzao. Aliweka tumaini kwa mume wake, lakini mume wake alibadilika. Aliweka tumaini kwa mke wake, mke wake alibadilika. Aliweka tumaini kwa baba yake, baba yake alibadilika. Aliweka tumaini kwa mjomba wake, mjomba wake alibadilika. Aliweka kwa shangazi, shangazi alibadilika. Nataka nikwambie siku ya leo, matumaini yote hayo yalikuwa ni feki. Tumaini lilotoa ni kumwelekea Bwana, yeye asiyobadilika wakati wote atakuwa na wewe. Mwangalie Bwana, usimwangalie mwingine. Mwangalie Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, ndiye mtazame, ndiye tumaini lako lililo hai ndani ya maisha yako. Ndugu yangu, ile tumaini lililo hai ndani ya maisha yako, yeye aliyokuwa mfano katika Agano la Kale. Wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu akaagiza nyoka za moto ziweze kuangamiza, ziweze kuwafuta. Lakini walipojua ya kwamba tumetenda kosa, Mungu akamlilia Musa, akamlilia Mungu. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba mweke juu, amtazame kila mmoja, asiangalie ile teso lake. Akitazama ile nyoka atapata uzima. Na kweli kila mmoja aliyetazama hakujalisha ni maumivu gani aliyokutana nayo, ni taabu gani inayomkuta wakati huo, lakini akamtazama alipata kupona. Leo nyoka wa shaba ni Yesu Kristo aliyoangikwa msalabani. Haijalishi ni mateso gani, ni taabu gani, ni maumivu gani unayoyapitia, mwangalie Yesu pale, utamuona Yesu atakuokoa, atakuondoa katika msiba ulionao. Ndugu yangu, usivunjike moyo, usikate tamaa. Wewe mwamini Yesu, wewe endelea kusimama sasa na Bwana kama vile alivyosimama Daudi na Bwana, alivyomtegemea kwa 100%, Bwana aliweza kuonekana. Nimalize andiko moja, nimalize. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 49. 49 Isaya.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Bwana Yesu asifiwe.